Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni utambulisho wa kocha Sead Ramovic ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na utambulisho wa jezi mpya kuelekea michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
I love you, Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia utambulisho wa kocha mpya Sead Ramovic ambaye amerithi mikoba ya aliyekuwa kocha wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi. Mara baada ya utambulisho wa Ramovic, kwa upande wake amesema ni heshima kwake kuwa ndani ya kikosi cha Yanga kilichosheheni wachezaji wazuri. Pia ni fahari kwake kuwa kwenye timu yenye mashabiki wengi barani Afrika.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. My name is Sead Ramovic. I'm the new head coach for this unbelievable beautiful club, Young Africans.
Coach, welcome to Young Africans Sports Club. First, tell us, how do you feel about starting these new chapters in your career?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. I would like to start with the thing that it's a very big honor for me to be here and to lead the team. It's just an amazing club with beautiful, great, skillful players. And it will be just a pleasure, of course, to lead them to the games and try to just to continue the success that this beautiful club had. We will try our best and inshallah we will get even more success.
What attracted you to Young Africans Sports Club? Such a passionate fan base.
It's just amazing. Yes, I've been a coach for in South Africa. I played also myself in one of the best leagues in the world, but to have this kind of fan base is just amazing, and I can only say it feels like I'm very proud about it to be a part of this fan base, because we are a team, the club, the players, me and the supporters. We need each other to get this success in the future, of course.
Can you tell us a bit about your background and previous coaching?
Oh, like I said, I've been in one of the best leagues when I was a player, and I had beautiful, amazing coaches in my life. And I've been also in Serbia as a coach for the last 5 seasons. Then I changed to South Africa to a club named TS Galaxy. We had also a beautiful 3 seasons. We reached the club's best position. We sold 12 players to the best clubs in our league. 4 of them got in a call up for the national team. So for a club that don't have any budget, it's just amazing. And this is, of course, the next step for me and for to try how far I can go.
How familiar are you with Tanzanian football and what's your impression of the league level of competition?
Actually, I just followed when we had the friendly games against Young Africans when you came to Mbombela, when the German club Augsburg came. So I watched them. I could see what for skillful players actually Young Africans have. We also played against them, and I also know Simba, and I also know the coach, because the coach there, Fadlu, is a friend of me, so he also were a coach in Orlando Pirates, and we played against each other, so I knew some, but I don't know so much. Actually, I have to find out even more, but what I know is that the best club in the Tanzania is Young Africans, of course.
Yes, sure, very right. What are some key tactical philosophy you have for the
You know, if the team wins 3 times in a row now, the league, so you cannot come and think now you change everything. We have to adapt some of the, I would like to, of course, improvise my ideas, my style of play. This is a high intensity based by a lot of possession.
brand of attacking football, and I think Young Africans, this is the style of the play that will suit the best.
How do you plan to incorporate these footballing values and identity into your coaching style?
The values, the principles is very important. I think that I have to adapt because Young Africans is a big team, it's a big history. If they win 30 times, I think the league, it speaks for the beautiful achievement, what they did. So, and my thing is, like I said, with a lot of discipline, with a lot of family based by great attitude, hard work, and you have to pay the price to get the success. And this is what we will do from the day one. And hopefully we can achieve what we put aim on.
Do you have any specific strategies for engaging with the fan base and maintaining strong club culture?
I think when the fan base, when they see that you put a hard work honestly and you demand a lot and you want to put the how you said it, when I would like to say the feeling from the fans that you are with them, you want to bring them with us, that we need everyone. I think they will feel that I am a very honest, hard-working guy and that I want to bring them with us, that they feel that we will put everything, we will be brave on the field and we will win games.
What are your immediate goals for the team, both in local league and CAF Champions League?
I think for a big club like Young Africans, we should not talk about anything else as just to win the league and to go so far as possible in the Champions League. This is why I'm here. I changed the club because I want to win trophies, I want to win titles, and this is the only way, because that's why we are playing soccer, that's why we starting to be the coaches, because we want to win titles and trophies. And if this is not your aim, then this is the wrong job. Now probably you will ask me, yes, the pressure is there, but this is a privilege to have this kind of pressure, because that's why you came to this beautiful club, to have this kind of pressure, because if you want to have success, if you want to win some trophies, this is the way that the pressure will come, and this is where I enjoy.
Okay. How do you view our current squad?
IUF is a fantastic team. I think for myself, to be honest, when I see where I coached before and I see the quality that Young Africans have, this is the best team that I had under my coaching, and I'm absolutely proud about it, and I can't wait to work with these skillful players. It will be also very interesting for myself to see how I can handle all these skillful players. All in all, everyone starts, myself also, and I can promise that I will work 24 hours to improve everyone, even if this is not easy because they have a lot of quality, but I still believe that I can improve them tactically, also individual. So, and this is my aim.
Okay. What are some of the biggest challenges you anticipate in transitioning to coach in Tanzania?
What will be my what?
Challenge you anticipate while you are coaching in Tanzania?
Challenge? Of course. You mean like what I think that my biggest challenge will be here in Tanzania. To learn a lot about the league. I got some info that some of the clubs, of course, if the field are not well, if the field are bumpy, then you have to change maybe your game plan and a lot of things. So I of course, I watched already 8 games of Young Africans. I also watched again the game that they played against Augsburg.
So I'm on the way because I just came to today, and I'm on the way to watch a lot of games that I get so many information I can, but I also know that staff in Young Africans is a very high quality staff, and I'm absolutely sure that they will provide me and give me all the information I need. So I'm absolutely don't have any doubt that I will get everything what I need to bring the team in the success way. I would like that you give myself and my staff a chance. I will promise that I will bring you into the pleasure, into the happiness, and I'm absolutely sure that I will work hard for the team, for the staff, for you, and of course in the end for myself and for the family. And thank you. And I'm absolutely happy and proud to be here and to be the coach for this beautiful club, Young Africans.
Naam, kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimetambulisha jezi za kimataifa wiki hii ambazo wataenda kutumia katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa kwanza, Yanga Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Al Hilali katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 26.
Ni msimu mwingine na ni siku nyingine ya kuja kuzichambua jezi nyingine za kimataifa za klabu ya Young Africans Sports Club ambazo zimezinduliwa siku ya leo pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo ada, unapozungumza jezi za Young Africans bila shaka yoyote unazungumza brain ya Sheria Ngowi. Kabla hujafika kwenye Sheria Ngowi, mwanachama, mshabiki na mpenzi wa klabu ya Young Africans, huenda mazingira ya nyuma yakaya na kuchanganya kidogo. Mwenyekiti yuko wapi? E bwana, niko Zinga Bagamoyo. Hujasikia vibaya, niko kijiji cha Zinga Bagamoyo. Baadaye kidogo nitakwambia kwa nini nimekuja hapa Zinga Bagamoyo. Kwa muda huu acha sasa nimkaribishe Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika. Nataka kusema Afrika Mashariki na Kati, lakini nagundua Sheria Ngowi ameshavuka kabisa. Sasa hivi ni mbunifu namba 1 barani Afrika. Sheria Ngowi, karibu sana bwana.
Ndiyo kiongozi. Ah, nashukuru sana bosi.
Mara ya mwisho tunakutana ilikuwa ni uzinduzi wa jezi za msimu za Young Africans, jezi ambazo zimefanya vizuri mno sokoni.
Kabisa. Ndio.
Kwanza ulijisikiaje baada ya kuona mauzo yamekuwa makubwa sana jezi za msimu za Yanga?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa uhai, kwa maono na kila msimu anatupa jingine la kufanya ambalo linakuwa kubwa zaidi ya lililopita. Kwa hiyo tunapozindua na watu wanapopokea, sisi ni faraja kubwa. Na kama unavyojua timu ya Yanga ni timu ambayo ina historia kubwa iliyotukuka, kwa hiyo hatukosi cha kuelezea. Kwa hiyo nadhani kama unavyojua msimu huu nao wa kwenda kwenye CAF tuna masimulizi mengine ambayo wewe mwenyewe utayasema.
Bwana, msimu wa CAF Champions League kuna masimulizi mengine, kuna vitu vingine vizuri kutoka kwa Sheria Ngowi ambavyo ametuandalia. Sasa bila kupoteza muda bwana, Sheria, mimi nikwambie ukweli, kwenye jezi za msimu kuna jezi moja uliweka kiganja, ile jezi ilipendwa sana ile. Sasa hapo hapo tufungue kwenye jezi yetu ya nyumbani ambayo nimeona leo mitandao ya kijamii pale dukani klabuni Young Africans, watu wengi sana wameikimbilia hii jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kimataifa.
Ndio.
Hem, tuelezee kwanza hii jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani ni kitu gani umeweka pale ndani?
Ndio. Ndio. Okay, kwenye jezi za msimu huu za kuendea kwenye CAF, tumetoa masimulizi kama tunavyosema na tumeidedicate rasmi kwa gwiji wa soka na kwenye timu ya Yanga, mzee wetu Kitwana Manara.
Okay.
Why tunasema Kitwana Manara? Ni mchezaji ambaye ana historia iliyotukuka sana kwenye timu yetu ya Yanga. Na kwa kuwa tunaenda kwenye msimu huu wa michuano ya CAF, Basi katika historia ni kwamba yeye pamoja na kikosi chake kipindi hicho kilivyocheza mwaka 69 ndio kilifanya timu ya Yanga kuqualify kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii. Kwa hiyo kama unavyojua hiyo tayari ni historia.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania ndio ilikuwa ya kwanza kufuzu kwenda kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo ilienda 69 na 70.
Okay.
Kwa hiyo yeye na kikosi chake na yeye kama mchezaji kinara ndo alisababisha hili jambo litokee
Kwa jezi hii ya kwanza ya nyumbani ya jezi za kimataifa za Young Africans ni jezi maalum kwa ajili ya kukumbuka na kuheshimu mchango wa Kitwana Manara kwenye timu yetu, ndio bwana?
kabisa.
Sasa mwananchi bwana, hapo ambako Sheria Ngowi amepaelezea hapo kwenye kuheshimu na kutambua mchango wa Kitwana Manara kwenye timu yetu ya Young Africans Sports Club, ndio sababu hata kipindi hiki pia tumekuja ukifanya hapa Zinga Bagamoyo, nyumbani kabisa kwa mzee wetu Kitwana Manara, na tuko naye hapa, na kwa dakika hii tumsikilize kidogo mwenyewe ana yapi ya kusema baada ya jezi hii kuzinduliwa.
Nashukuru sana klabu yangu kunikumbuka, viongozi wa Yanga kunikumbuka, GSM kunipa heshima hii. Niwashukuru Yanga, niwashukuru GSM, wameshukuru na wametuona sisi. Kumbuka, maana watu wengine hawawezi kutukumbuka, lakini Mungu atusaidia, tumekumbukwa sana kwa kweli, kwa kunikumbuka. Hata vijana bado wanakumbuka. Na mimi nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi.
E bana, huyo ndio mzee Kitwana Manara, miongoni mwa wachezaji wenye heshima kubwa sana unapoigusa klabu ya Young Africans, historia yake.
Sina.
Na moja katika jambo ambalo mzee Kitwana Manara alikuwa anasifika nalo sana ni timu ya taifa. Kipindi hicho ikiitwa, alikuwa anaitwa kama goalkeeper, lakini kwenye klabu yetu Young Africans alikuwa ndio striker wetu. Yaani national team alikuwa anaenda kama DR hivi, screen protector. Alafu akija kwenye club yeye ndo anakuwa Prince Dube juu pale. Hatari. Na ndio inaaminika ndio mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi akiwa na uwezo mkubwa mno wa kutumia kichwa chake kufunga magoli. Nimeshasikia stori nyingi za wachezaji ambao ni wazuri kwenye heda, na kwa umri wangu naweza kutajia Amis Jocelyn Tambwe, lakini unaambiwa huyo cha mtoto mzee Kitwana Manara inapokuja swala la heda ni kama anapiga na mguu tu. Bwana Sheria, umetugusa hapa wanayanga na umegusa watu ambao wameipitia vizuri historia ya klabu ya Young Africans. Sasa tuambie hii jezi hii ya nyumbani hii ya kijani, ukiacha gwiji Kitwana Manara, ni kitu gani mshabiki wa Young Africans atakiona kwenye ile jezi ya kijani?
Nashukuru. Jambo ambalo nimeweza kulifanya ambalo limekuwa kama kuonesha utofauti katika hii jezi, tukiachana na ile pattern ya gwiji ambayo iko kwenye mabega kote, tumetumia initial, tumetengeneza
Kwenye mabega kinachoonekana ni neno gwiji hili.
ile ndo gwiji.
Bwana mtazamaji, hiyo ya kijani unayoona hapo kwenye skrini yako hiyo, kwenye hizo pattern hapo ndio imeandikwa gwiji kwa maana ya heshima ya Kitwana Manara.
Ewa. Yes.
Bana, shika mkono ndugu yangu.
Nashukuru bosi wangu.
Hatari sana. Ha?
Sasa na ukitizama hapa baada ya hii sehemu ya kifungo pale ambapo kipindi cha nyuma, mfano jezi ya msimu utaona kuna bendera hapa chini.
Yes.
Sasa kwa sasa hivi ukishuka hapa tumetengeneza monogram ambayo ni nembo au simbo ambayo inaonesha imekaa kama crown ya, yani ufalme, taji ambalo ukilitizama vizuri utaona kuna herufi K ambayo ndio inasimama kwa niaba ya jina la Kitwana.
Falme, kofia ya mfalme ile, taji lile. Okay.
Na katika hiyo K tunaonesha imepambwa na bendera ya taifa, kwamba katika nchi yetu hii ndio alikuwa mchezaji wetu hodari maarufu na mwenye mafanikio makubwa katika timu ya Yanga na pamoja na timu ya taifa.
Ya taifa, yes.
Kwa hiyo ile K imekaa kama crown, lakini pia ile K ndio jina la kwanza ambalo ni Kitwana Manara.
Kitwana Manara.
Ndio.
Hatari.
Vibaya mno.
Mimi ndio umenifungua hapo. Je, nilikuwa watu kama taji fulani hivi, kumbe kuna taji na kuna herufi K pale ndani yake.
Kabisa.
Safi sana. Pattern nyingine mtu anaweza kaiona?
Pattern nyingine ni kwamba sasa hivi tumekuja na ile pattern yetu ya kitambaa. Ukitoa hiyo ya gwiji, kuna pattern yetu ya kitambaa ambayo iko kuanzia kwenda chini, na quality finishing ni one of the top.
Quality, finishing, One of the top.
Finishing one of the top.
Hiyo one of the top kama unafanya comparison na jezi za timu za Ulaya. Lakini kwa Afrika maana yake ndio top tuseme.
Kuliko.
Yani zaidi.
Zaidi. Hata kule Ulaya nao
ndio one of the top, yani ni miongoni mwa, lakini kuzungumza Afrika tu hapa nafikiri si ndo namba moja.
Hata kule Ulaya kuna wengine watateseka. Kwa quality.
Sheria Ngowi umefika mbali sana ndugu yangu. Jezi ya pili na yenyewe ina nini?
Jezi ya pili safari hii tumetumia rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu. Kwa nini tumetumia rangi ya dhahabu? Kwa sababu tunasema hii ni golden generation ambayo haya mafanikio tunayoona Yanga sasa hivi ni kwamba kuna waanzilishi wao wa hilo jambo. Kwa hiyo golden generation ya kwenda katika michuano ya CAF kama tulivyoongea awali ilikuwa mwaka 69.
69, yes.
Si ndio? Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio chimbuko ya mafanikio ya timu yetu kwanza kwenda kwenye michuano kama hiyo. Sijui umenifahamu.
Yes.
Kwa hiyo ukizama kwenye mabega kwenye hii jezi complete ni dhahabu, lakini huku kwenye mabega utaona kuna pattern ya 69.
Okay.
Imezunguka kwenye mabega kushuka mpaka huku kifuani. Lakini pia ile nembo ya gwiji Kitwana Manara, ile crown ile itakuwa iko pale pale. Kwa hiyo tumeiweka ile kukumbushia kwamba yule aliyoanzisha kwenye jezi ya away ya home ndo huyu alisababisha 69 pia.
Hii jezi kuna wakati ya tatu tuliitambulishaga hii, tulitembeza vichapo mfululizo mpaka watu wakaenda kufungua kesi kwamba Yanga sivae tena hii jezi inatutisha. Kwa hiyo naipendaga sana hii jezi ya tatu na mimi naitaga jezi ya maajabu. Hem, tuambie kuna maajabu gani umeweka kwenye hii jezi ya tatu?
Okay. Katika jezi ya tatu tumekuja na theme ya rangi nyeusi ambayo ina nakshi ya rangi ya kijani. Lakini pia sasa kama tulivyoongelea jezi ya kwanza tulimuongelea gwiji mwenyewe Kitwana Manara. Ya pili tukaongelea mwaka ambao walifuzu. Sasa hii ya tatu tunaongelea ile golden generation, ile squad.
Okay.
Kile kikosi ambacho kinaongozwa na Kitwana Manara kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo hicho kikosi tumeweka majina wachezaji wote ambao walikuwepo.
ya Okay. Bana, umeweka series moja kali kweli yani. Umeanza na gwiji, jezi ya pili umeweka mwaka, ya tatu umeweka wachezaji wote wa hiyo 69.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Yanga Mshikamano Chanika wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, huku wanachama wake wakiahidi kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kuhusu swala la Jumanne mechi yetu tumejiandaa vizuri na tunajiendelea kujiandaa. Nina imani tarehe 26 wana Yanga wote tutafurahi. Utaratibu wetu wa usafiri tumejipanga vizuri. Kila mwana Yanga awe mwanachama awe shabiki, gari tumeziandaa tawini zipo za kutosha.
Kuanzia saa 6 kamili siku ya Jumanne safari itaanza tawini. Na waambia wanachama na mashabiki wa Yanga wote wa Chanika na maeneo jirani waje ofisini, nauli tushaanza kupokea na tunawashukuru viongozi wetu kwa tiketi wametufanyia wepesi, mzunguko shilingi 3000. Kwa hiyo kama Yanga unaipenda Yanga, tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport timu yetu.
Nawahamasisha wanayanga wenzangu, wanachama wenzangu, tarehe 26. Hata leo siku mmekuja siku ya kikao, tuna mipango yetu kazi kwa ajili ya kuendea tarehe 26. Kwa hiyo kupitia media, kupitia chombo hichi cha habari tunawahamasisha hapa kama mshikamano. Hadi hivi sasa gari mbili zishajaa na tuna taratibu kupata gari 6 au tumekosa gari 4. Kwa hiyo maeneo ya jirani, nguvu kazi, wapi, zingizio na kadhalika, tuje mshikamano hapa, tuje kusupport timu yetu kwa pamoja, na safari hapa itaanzia saa 6 kamili kuelekea uwanja wa Mkapa.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.